Tukiachana na hayo, msimu wa sherehe za mwisho wa mwaka huja na raha na karaha, kwani mamia ya watu hupoteza maisha yao kutokana na ajali za barabarani. Msimu huu katika shamrashamra na sherehe za kukamilisha mwaka, makala yafuatayo yanaonyesha kupungua pakubwa kwa idadi ya ajali za barabarani mwaka huu ikilinganishwa na mwaka jana kufuatia ujio wa virusi vya korona. Takriban Wakenya 3,000 hupoteza maisha yao kwenye ajali za barabarani kila mwaka. Idadi hiyo ikiwa ni sawia na ajali 10 za ndege aina ya Boeing 77 kila mwaka. Usalama wa barabarani ni muhimu. Hata hivyo, ajali haina kinga wala kafara, na inapotokea wale wanaojitokeza kutoa huduma na msaada kwa wale walioathiriwa barabarani husalia na kiwewe cha milele.
The Probox had 4 occupants inside, 3 males and 1 female. One of the two males were instantly died there because one of the victim was seriously injured. Even the intestines were out, and even the heart. That's the day I saw heart thumping up outside the body of the human being. It was so traumatizing. Even I was shaking because of the situation, the way it was.
Texas Cancer Center.
John Kitavi amekuwa akiokoa maisha ya watu barabarani kwa zaidi ya miaka 7 sasa, na anakiri kuwa kazi yake ni ngumu mno, ila licha ya changamoto anazopitia, yeye bado huitikia wito na kukimbia maeneo ya ajali kutoa msaada kila anapohitajika. Ujio wa virusi vya korona umeathiri sekta mbalimbali, ila kama wanavyosema Wavyele, mgala muue na haki yake umpe. Masharti mapya kwenye sekta ya usafiri yaliyowekwa kama njia ya kupunguza kutangamana na kuenea kwa virusi vya korona kumesaidia pakubwa kupunguza idadi ya ajali za barabarani.
When people are celebrating, like in festive this season, so lately because of the COVID-19, you have reduced number of cases compared to other years. But relatively, you'll find that over the weekend, during the weekends, we're able to get more calls. Sorry, we're able to get more calls from Friday, Saturday, and Sunday. Any incident of accident where you have more than 2 casualties, you have to send back up. Then again, is also where we call it mass casualty incidents, whereby you find the first ambulance that is at the scene will be able now to triage the patients on the urgency, depending on how they are suffering. So in triaging, again, they are able to, the second ambulance that will come will pick the most critical one. The first one won't leave at the scene, will be stabilizing at the scene while waiting for this other ambulance to come. The first ambulance will pick the most critical one, move. The other ambulance, get the second near critical one, move, then.
Hata hivyo, kulingana na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usalama barabarani NTSA, Badu Katelo, idadi ya ajali za barabarani zinazohusisha waendeshaji bodaboda imeongezeka kwa kiasi kikubwa mwaka huu.
At this time of the year, usually around November, December, there are a lot of movements. Many people move from cities and towns to upcountry, and because of the high population of vehicles on the road, there are usually high number of accidents. This year, because of COVID, there were some areas where we were favored. Reduced movement and curfews at night reduced the number of people who usually die in passenger vehicles. But at the same time, and also the people, maybe the people who are usually die through hit and run at night, that number also reduced. But we had an increase of people dying through boda boda transportation. The deaths, the fatalities relating to boda boda rose by 40%. Maybe because boda boda is most used, especially when people are escaping curfew and maybe moving at night. Most of the time they use the panya routes.
Kulingana na Katelo, Kuna haja ya kuhamasisha watu zaidi kuhusiana na usalama wa barabarani na juhudi za serikali kuipeleka elimu hiyo kwenye taasisi mbalimbali humu nchini zikitarajiwa kushika kasi. Aidha, wanafunzi kwenye vyuo vikuu wanatarajiwa kupata elimu ya usalama wa barabarani, jambo linaloweza kupunguza pakubwa idadi ya maafa barabarani.
Road safety affects everyone. It affects me and you every day. And every time something happens, it's either someone who is known to us, or at least a Kenyan, or anyone who lives around. And the data attributed to this is so acute that in the morning you left home happy, then something happens. You have died. The families are left behind, or you are left injured on a wheelchair, and life changes. So road traffic crashes is a life-changing issue. It's a big issue. In fact, we need as a country to fund it more, to emphasize it more, to integrate that into everyone's life, to an extent that even Mama Mboga selling a mboga on the roadside knows that it is unsafe to sell those items on the wrong side, and ensure that she takes care of at least her own life and also sensitize everybody else.
Kulingana na takwimu kutoka Mamlaka ya Usalama wa Barabarani NTSA, vifo kutokana na ajali za barabarani mwaka huu ni watu 3114 ikilinganishwa na mwaka jana ikiwa ni watu 2942. Sababu zinazochangia kwenye ajali barabarani ikiwa ni uendeshaji gari ovyo, kuendesha gari baada ya kulewa, kutembea barabarani baada ya kulewa, kuendesha pikipiki na baiskeli baada ya kulewa, kuendesha pikipiki bila kuvalia kofia ya usalama, miongoni mwa sababu nyingine. Idadi inayofuata inaonyesha waathiriwa wa ajali za barabarani mwaka huu. Wanaotembea kando ya barabara, watu 1108 wamepoteza maisha yao. Madereva 275 wamepoteza maisha yao mwaka huu, huku abiria 424 wakipoteza maisha yao mwaka huu. Walioabiri nyuma ya pikipiki au baiskeli ikiwa ni watu 350 waliopoteza maisha yao mwaka huu, huku waendeshaji baiskeli 73 wakipoteza maisha yao mwaka huu. Waendeshaji pikipiki 884 wamepoteza maisha yao kwenye ajali za barabarani mwaka huu. Idadi ya ajali za barabarani huongezeka msimu wa sherehe na hata wikendi, wakati ambapo watumizi wengi wa barabara hutumia barabara wakiwa wamelewa, kuendesha gari visivyo, miongoni mwa kuvunja itifaki zingine za barabarani. Kutokana na vigezo vya usalama vilivyowekwa kuzuia msambao wa COVID-19, serikali inatumai kuwa visa vya ajali za barabarani vitapungua pakubwa msimu huu wa sherehe. Nikiripotia runinga ya Switch, ni Itihadia Mwasiwa.